Ajali ya kwanza iliyohusisha gari dogo la abiria aina ya Costa, wanakwaya sita wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Mmeni wamefariki dunia papo hapo, huku wengine 23 wakijeruhiwa baada ya gari walilokuwa wakisafiria kutoka Chome kwenda Vudee kupinduka. Mkuu wa wilaya ya Same Kaseda Mdimila amesema ajali hiyo imetokea Machi 30 majira ya saa 4 asubuhi baada ya gari hilo kupata hitilafu katika mfumo wake wa breki kisha kurudi nyuma kwa kasi na kupinduka kwenye korongo lililoko kwenye eneo la safu za milima ya Pare. Katika ajali nyingine, mtu mmoja amefariki dunia na wengine 52 kujeruhiwa kufuatia ajali ya basi la abiria iliyotokea katika eneo lenye upepo mkali la Njoro wilayani Same.
Kuna ajali mbili zimetokea ambazo zimepoteza watu 7 mpaka sasa na majeruhi 76. Ajali ya kwanza ilitokea majira ya saa 7 usiku, tumepata majeruhi 52, mama mmoja amefariki. Lakini hii ajali nyingine ambayo imetokea majira ya saa 4 asubuhi, tumepoteza watu 6 na majeruhi 23.
Mganga mfawizi wa hospitali ya wilaya ya Same ameeleza hali ya majeruhi.
Tumepokea jumla ya majeruhi 76. Majeruhi wanatoka kwenye gari mbili tofauti. Basi la kwanza lilipata ajali saa 7 za usiku, tukapokea jumla ya majeruhi 53. Kati ya hao majeruhi watatu tuliwapa referral kwenda KCMC, lakini pia around saa 3 asubuhi ya leo pia tukapata majeruhi 23, ambapo hao majeruhi bado tunawapa matibabu. Wako na hali nzuri baadhi, lakini baadhi pia wako serious.
Nao baadhi ya mashuhuda na walionusurika na ajali hiyo wameeleza kilichotokea.
Wakati tunakuja hivi, kuna gari limepishana, tukakuta tu gari linayumba yumba hivi linayumba yumba hivi, mwisho wa siku ikaviringita hivi. Baadaye sikujua kinachoendelea.
Sikia kaka kaka huko kwenye milima. Tuliposikia hivyo, mjukuu wangu akaniambia, bibi, toka nje, kuna gari limedondoka. Sasa lile gari limedondoka, nikamwambia ah, we acha kusema mambo hayo ni ya hatari. Basi akaniambia haya bibi, lakini mimi sisemi uongo. Basi nikakaa muda kidogo, akaniambia bibi, toka, kuna mayowe yanapigwa huko, toka nje. Basi tukatoka nje kuangalia, kweli watu wanapiga yowe wanakimbilia kule mlimani. Kwa hiyo kilichoendelea zaidi ya hapo sikujua, kwa sababu nikiwapigia simu wale ambao wako huko sikusikilizana nao.
Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Same. Mimi ni Enos Masanja, Habari Weekend, Kilimanjaro.